Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. We now rocking together na hii hapa inaitwaga News TV, tunapata zile news be new news, lakini katika tasnia nzima hii hapa hivi ya infotainment wanakwambia kwamba mambo yamezidi kudamsh na kudamsh kwenyewe sasa ni kule kudamsh kwa internationally kwa yale mambo mengi ambayo yanaweza kutokea kwa wabongo. Naposema wabongo namaanisha wale ambao wanapatikana katika bara fulani hivi la Afrika, lakini pia zaidi zaidi katika nchi ya Tanzania pale tu ambapo yanazidi kuhappen mambo juu ya mambo kuweza kuwahusu ma celebrity wengi ambao pia wanazidi kuweza kutokea na kufanya mambo mengi pia makubwa na mazuri. Yupo kijana ambaye anaitwa Baraka Magufuli, yule kijana ambaye alikuwa na mfanano fulani hivi wa Rais Magufuli kuanzia sura mpaka pale ambapo alipokuwa akiongea, lakini mwisho wa siku jamaa kama akaweza kujiongezea baadhi ya vitu hivi ikiwemo zile mvimvi, bila kusahau kuweza kuedit baadhi ya vitu katika mwili wake, basi akawa ni Magufuli ambaye amekamilika kabisa. All in all, tunasema tu ya kwamba ni bless nyingi sana kwa sababu ameweza kuitumia fursa vizuri na fursa pia ikaweza kumintroduce kunako ulimwengu huu hapa hivi wa kuweza kuwafurahisha watu, na maanisha ya kwamba katika ulimwengu wa entertainment. Kitu ambacho kiweza kumbless sana jamaa ambaye anaitwa Baraka Magufuli ni pale ambapo alipokutana na Rais Magufuli akitoa speech somewhere, lakini mwisho wa siku Magufuli akaweza kumuita na kumwambia kwamba unafanana sana na mimi, na mwisho wa siku akamtesti kwa kumpa nafasi aweze kuongea mawili matatu na wale wananchi ambao aliokutana nao pale. Jamaa kama alinyosha maelezo akatoa speech ambayo imenyoka kabisa kama ile ambayo rais amekuwa akiitoa kwa sehemu nyingine ambazo pia alizokuwa akipita. Mimi nasema ya kwamba design kama vitu kama hivi hapa hivi vinakuwa tayari vimekuja barabara kabisa kwa ajili ya kuweza kufungulia dunia na uweze kuwa kile ambacho wewe unachokitaka. Jamaa kama kaanza kupiga interview nyingi sana kuonyesha tu ya kwamba kapokelewa vizuri, na mwisho wa siku zitakuja endorsement nyingi sana, makampuni yatatangaza biashara nyingi sana na yeye, na vile vile atafanya mambo mengi sana makubwa, kitu ambacho kiukweli kinaburudisha kama sio kufurahisha kwa namna moja ama nyingine, kuweza kuona kijana amegundua kile ambacho kicho ndani yake na kama ukitumia kugeuza fursa na vile vile kikaweza kumpeleka mjini, au sio? Tunaona kwa sasa amekwenda kufanya tena interview nyingine kubwa kabisa na chombo kikubwa kabisa cha habari kuweza tu kuonyesha ya kwamba kapokelewa nje pamoja na ndani ya nchi yetu kwa sababu tu ya yale mambo mengi ambayo anayozidi pia kuweza kuyafanya. The same apply to jamaa yetu ambaye Pierre Konki, naye pia vile vile aliweza kuja kufanya interview mpaka na idhaa ya Kiswahili ya BBC kuweza kuongelea mambo mengi. Same apply to Baraka ambaye ni Baraka Magufuli kama jinsi ambavyo yeye anavyojiita. Mimi nizidi tu kumwombea kila laheri katika nafasi hiyo ambayo ameweza kuichukua, lakini vile vile ni muombe tu azidi kuwa mbunifu day after day, kwa sababu vipaji kama hivi huwaga ni vichache sana, lakini mwisho wa siku huwaga vinafia pia njiani kutokufika kule ambako yeye mwenyewe kama ametarajia kuweza kufika hivi. Cha kwanza ambacho kinafanya mpaka wanaweza kupotea katika safari yao ni wanawake. Maybe anakuwa hajapata starehe fulani kwa sababu alikuwa hana pesa. Wanawake watakapomwona ameingia katika hiyo engo ya macelebrity, kama wanakuwa wanamshobokea sana hivi, na mwisho wa siku jamaa kama atapoteza hivi kuweza kusogelea sogelea ule umilionea ambao pia alikuwa na uwaza. Lakini cha pili ni starehe. Starehe pia zinaendana na wanawake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama akiweza kuepuka hizo pia atafika mbali sana. Cha tatu, aweze kuepuka skendo, kwa sababu tumeshazoea kwamba kwa Afrika lakini pia zaidi Tanzania, wasanii wanahisi kwamba haujakuwa msanii bado kama haujatengeneza skendo ambazo wenyewe kama wenyewe wameweza kuzibadilishia jina wakaziita kiki. Lakini kingine ambacho pia ni kikubwa zaidi, aweze pia kuepuka yale mambo ambayo hayastahili katika jamii, ambayo pia kinyume na tamaduni za Mwafrika, tamaduni za Mtanzania, kuweza kutumia yale mambo ambayo hayaruhusiwi kutumia kama vile ulevi kupita kiasi, lakini pia zaidi madawa ya kulevya, hapa nikiwa namaanisha bangi na vitu vingine pia ambavyo ma celebrity wakiwa wameshafika sehemu fulani wanaisikia kwamba wakifanya vitu kama hivyo hapo hivi.
ndo watakuwa wamekamilika basi kuweza kuitwa ma celebrity au vioo vya jamii, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakina ukweli wowote. Lakini cha mwisho pia jamaa ni kwamba ajaribu kuishi maisha yake yale ambayo anaishi kila siku, asisi ya kwamba amekuwa celebrity na mwisho wa siku aanze kuleta pose kwa baadhi ya watu, au sio? Kwa sababu walimwengu wana tabia moja bana, unavyokuwa nao chini mnakuwa marafiki, ukifika kule juu ukiweza kuwekea pose wanakusubiria tu siku kianguka, alafu mwisho wa siku wanakucheka wanapita, au sio? Mimi kama sina mengi sana hivi, just drop your comment hapo chini, alafu uweze pia kuniambia lolote. Mimi kama mimi, unaweza kupiga na mimi story nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ni follow pale mjini Facebook, natumia Kelvin Reuben, Kelvin yenye C mwanzoni and then Reuben, na mwisho wa siku tunakuwa marafiki kwa namna moja pia ama nyingine. Pale Instagram unaandika Kelvin Reuben yenye C mwanzoni, alafu mwisho wa siku tunazidi pia kujienjoy kwa material mengi ambayo yanayozidi pia ku happen hapa town, au sio? Lakini pia for more information unaweza pia ukanicheki kwa WhatsApp namba ya kwangu tuweze kushare habari mengi kama jinsi ambavyo ilivyo ada kwa namba ambayo pia imepita katika skrini ya kwako, au sio? Nikasema mengi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwenu na wapenda, lakini for now inabidi ni sign out. I'm out here. Bye.